Ahadi ni kama deni, niliahidi na ninatimiza ahadi. Nimewaletea hapa hotuba ya jana ya Putin kwa Kiswahili aliyoitoa, basi na mimi nimeileta hapa kwa ajili ya watu wote tuweze kuelewa kila alichokizungumza Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianza kwa kusema, ningependa kuwajulisha wanajeshi wa jeshi la shirikisho la Urusi, raia wa nchi yetu, marafiki zetu duniani pote na wale wanaoendelea kudanganyika kwamba Urusi inaweza kushindwa kimkakati kuhusu matukio yanayoendelea leo katika eneo la operesheni ya kijeshi, hasa baada ya mashambulizi ya silaha za masafa marefu kutoka magharibi dhidi ya ardhi yetu. Mgogoro nchini Ukraine ulioanzishwa na magharibi unaendelea kuongezeka zaidi, huku Marekani na washirika wake wa NATO wakitangaza awali kwamba wanaruhusu matumizi ya silaha zao za masafa marefu za usahihi mkubwa kufanya mashambulizi ndani ya shirikisho la Urusi. Wataalamu wanajua vizuri na upande wa Urusi umejieleza mara kwa mara kwamba matumizi ya silaha kama hizo hayawezekani bila ushirikiano wa moja kwa moja wa wataalamu wa kijeshi kutoka kwa nchi ambazo zinazalisha silaha hizo. Tarehe 19 Novemba 2024, makombora 6 ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani na tarehe 21 Novemba 2024 wakati wa shambulizi la pamoja la makombora likihusisha mifumo ya Storm Shadow kutoka Uingereza na mifumo ya HIMARS yaliyotengenezwa na Marekani yalishambulia vituo vya kijeshi ndani ya shirikisho la Urusi katika mikoa ya Bryansk pamoja na Kursk. Kuanzia hapo, kama tulivyosema mara kwa mara katika mawasiliano yetu ya awali, mgogoro wa kikanda nchini Ukraine ulioanzishwa na Magharibi umevuka vipengele vya kimataifa. Mifumo yetu ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuzuia mashambulizi haya, ikimzuia adui kufikia malengo yake yaliyokusudiwa. Moto katika ghala la silaha katika mkoa wa Bryansk uliosababishwa na mabaki ya makombora ya ATACMS ulizimwa bila majeraha wala uharibifu mkubwa. Katika mkoa wa Kursk, shambulizi lililenga moja ya vituo vya amri vya kundi letu la kaskazini. Poleni, shambulizi na mapigano ya ulinzi wa anga yaliyofuata yalileta majeruhi, ikiwa ni pamoja na vifo na majeruhi katika vikosi vya ulinzi wa mzunguko na wahudumu wa kituo. Hata hivyo, wafanyakazi waliokuwepo katika eneo hilo na wale wanaoratibu operation katika kituo cha udhibiti hawakupata majeraha na wanaendelea kusimamia kwa ufanisi operation za vikosi vyetu ili kuondoa na kufukuza vikosi vya adui kutoka katika mkoa wa Kursk. Ningependa kusisitiza tena kwamba matumizi ya silaha kama hizo na adui hayawezi kuathiri mwenendo wa operation za vita katika eneo la operation maalum ya kijeshi. Vikosi vyetu vinaendelea na mafanikio kwenye mstari wote wa mawasiliano na malengo yote tuliyojiwekea yatafikiwa. Katika kujibu kwa matumizi ya silaha za masafa marefu za Marekani na Uingereza, tarehe 21 Novemba 2024, vikosi vya Urusi vilifanya shambulio la pamoja kwenye kituo kinachozalisha silaha katika utawala wa Ukraine katika mazingira ya uwanja. Pia tulifanya majaribio ya moja ya mifumo ya makombora ya kati ya Urusi, na katika kisa hiki ikiwa na kombora la kati la hypersonic ambalo wahandisi wetu wamelipa jina la Oreshnik. Majaribio yalikuwa na mafanikio, yalifikia malengo yaliyokusudiwa ya ushambuliaji. Katika mji wa Dnipro, Ukraine, mojawapo ya viwanda vikubwa na maarufu vya kiwanda kutoka enzi za Umoja wa Kisoviet ambacho kinaendelea kuzalisha makombora pamoja na silaha nyingine kilishambuliwa. Tunatengeneza makombora ya masafa ya kati na ya chini kwa kujibu mipango ya Marekani ya kutengeneza na kuweka makombora ya masafa ya kati na ya chini barani Ulaya na katika eneo la Asia Pasifiki. Tunaamini kuwa Marekani ilifanya makosa kwa kuharibu peke yake mkataba wa AINF mwaka 2019 kwa visingizio visivyo vya kweli. Leo Marekani si tu inatengeneza vifaa kama hivyo, bali kama tunavyoona imepanga njia za kuweka mifumo yake ya kisasa ya makombora kwenye maeneo mbalimbali duniani ikiwa ni pamoja na Ulaya. Wakati wa mazoezi ya mafunzo kwa wanajeshi wake, zaidi ya hayo, katika mazoezi haya wanatekeleza mafunzo ya kutumia mifumo yake ya kisasa. Kama kumbukumbu inavyosema, Urusi ilikuwa imejitolea kwa hiari na kwa upendeleo kutoshusha makombora ya masafa ya kati na ya chini hadi silaha za Marekani kama hizi zitakapoonekana katika mkoa wowote duniani. Na sasa kwa kuwa silaha hizo zimeonekana, sasa tutawaonesha kazi. Kuwakumbusha tena, tunafanya majaribio ya vita ya mfumo wa makombora ya Oreshnik kama jibu la hatua za uchokozi za NATO dhidi ya Urusi. Uamuzi wetu kuhusu kupeleka makombora ya masafa ya kati na ya chini utategemea vitendo vya Marekani pamoja na satelaiti zake. Tutapanga malengo wakati wa majaribio zaidi ya mifumo yetu ya makombora ya kisasa kulingana na vitisho kwa usalama wa shirikisho la Urusi. Tunaona kuwa tuna haki ya kutumia silaha zetu dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi ambazo zitaruhusu matumizi ya silaha zao dhidi ya vituo vyetu, na ikiwa hali itakuwa mbaya zaidi, tutajibu kwa uthabiti na kwa namna ambayo inalingana. Ningependekeza na ninapenda kuwaambia kwamba mataifa yanayopanga kutumia vikosi vya kijeshi dhidi ya Urusi yanatakiwa kuzingatia kwa umakini onyo hili. Dunia haipaswi kushangazwa wakati wa kuchagua ikiwa itahitajika na kama kipimo cha kulipiza kisasi malengo ya kushambulia kwa mifumo kama Oreshnik kwenye ardhi ya Ukraini. Tutawashauri kwa mapema wananchi na raia wa nchi rafiki wanaoishi katika maeneo hayo kuondoka katika maeneo hayo hatari. Tutafanya hivyo kwa sababu za kibinadamu ambazo zipo wazi na tutazifanya hivyo hadharani bila kuogopa hatua za kinyume kutoka kwa adui ambaye pia atapokea taarifa hizo. Yaani hapa naomba nifafanue kidogo. Putin anasema wakati wanapotaka kufanya hayo mashambulizi watatoa taarifa kabisa. Hawatafanya mashambulizi ya kushtukiza, bali watawaambia wale marafiki zao, kuwaambia raia wao wanaoishi katika maeneo ambayo Urusi inataka kuyashambulia waondoke haraka iwezekanavyo. Kwa nini bila kuogopa? Kwa sababu hakuna njia za kupinga silaha kama hizi leo. Makombora yamekuwa yakishambulia maeneo ambayo yana uwezo wa kasi ya Machi 10 ambayo ni kama kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde. Mifumo ya ulinzi wa anga inayopatikana duniani na mifumo ya ulinzi wa makombora ambayo inatengenezwa na Wamarekani barani Ulaya haiwezi kamwe kuzuia makombora haya. Narudia tena, haiwezekani. Yaani naomba nifafanue tena. Putin anasema duniani kote mifumo yote ya kuzuia makombora inayotengenezwa duniani haina uwezo wa kuzuia makombora haya ya Bwana Vladimir Putin, kwa maana ya makombora ya Urusi. Putin anaendelea anasema, ningependa kusisitiza kwamba tena sio Urusi bali Marekani ndiyo imeharibu mfumo wa usalama wa kimataifa, na kwa kuendelea kupigana kushikilia utawala wake ambao wanaitia dunia nzima kwenye mgogoro wa kimataifa. Sisi daima tumechaguana, tuko tayari sasa kutatua mgogoro wowote kwa njia za amani, lakini pia tuko tayari kwa mabadiliko ya aina yeyote ile yanayotokea duniani. Ikiwa bado kuna mtu anashaka na jambo hili, anafanya makosa makubwa sana. Kila wakati linapotokea jambo, kutakuwa na majibu mazito. Maneno haya sitoi mimi, ninayatoa kwenye hotuba ambayo ameitoa jana Bwana Vladimir Putin. Sasa pale juu mmesikia nimesema au Vladimir Putin amesema Marekani ilivunja mkataba wa INF. Siwezi kuwa na furaha kama wanafamilia hamtaujua mkataba huo unamaanisha nini. Ifahamike INF ni kifupi cha maneno Intermediate Range Nuclear Force Treaty. Ulikuwa ni mkataba wa kimataifa ambao ulisainiwa mwaka 1987 kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti wakati huo. Na baada ya Urusi kuwa huo Umoja wa Kisovieti umevunjika, basi walilazimika Marekani na Urusi kusaini mkataba huo. Mkataba huu ulikuwa una lengo gani? Mkataba huu, ndugu zangu, ulikuwa una lengo la kupunguza na kuondoa makombora ya nyuklia na makombora ya kawaida ya masafa ya kati ambayo yanaweza yakapiga urefu wa kilomita 300 hadi maili 3400 au kilomita 500 hadi kilomita 5500, na zile za masafa mafupi ambazo zina uwezo wa kupiga kilomita tu 500 kutoka katika hifadhi ya matumizi kati ya mataifa hayo, kwa maana kati ya Marekani pamoja na Urusi. Mkataba huu ulisainiwa wakati wa vita baridi, wakati ambapo Marekani pamoja na ule umoja wa Kisoviet walikuwa na mashindano makali sana ya kuoneshana ubabe wa silaha. Ulikuwa moja kati ya jitihada muhimu za kupunguza mvutano na kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia. Huu ulisaidia sana kupunguza hofu ya vita vya nyuklia kati ya mataifa hayo mawili. Sasa kwenye huo mkataba kulikuwa kuna mambo gani? Kulikuwa kuna mambo mawili makubwa. Moja, pande zote mbili zilikuwa zimekubaliana kuondoa makombora ya nyuklia ya masafa ya kati na masafa mafupi pamoja na mifumo ya makombora ambayo inatumika. Lakini pia ilikuwa ni marufuku kwa pande hizo mbili kutengeneza, kutunza au kupanua matumizi ya aina hizi za silaha. Sasa Marekani baadaye aliamua kujiondoa. Mwaka 2019 Marekani ilijitoa kutoka katika mkataba huu kwa madai kwamba Urusi ilikuwa imekiuka masharti ya mkataba kwa kuzalisha na kutumia makombora ya masafa ya kati. Urusi ilijibu kwa kusema kwamba Marekani pia ilikuwa inakiuka masharti ya mkataba, hasa kwa kupanga, kutengeneza na kupeleka makombora ya masafa ya kati katika maeneo mbalimbali duniani. Baada ya kujitoa kwa Marekani, Urusi nayo iliamua kutangaza kujiondoa kwenye mkataba huu. Hivyo mkataba wa INF ulimalizika rasmi mwaka 2019, na tangu wakati huo hakuna mkataba wa kimataifa ambao unahusiana na udhibiti wa makombora ya masafa ya kati kama ambavyo ulikuwepo back in days. Hii ni hotuba ya Kiswahili aliyoitoa Bwana Vladimir Vladimirovich Putin siku ya jana tarehe 21. Familia yenu, ndugu yenu, nimeamua niwaletee kwa Kiswahili ili angalau mjue ni kwa kiwango gani Special Military Operation imefikia. Nadhani mmemsikia Lukashenko, nadhani mmemsikia Vučić, nadhani mmemsikia Bwana Viktor Orban juu ya kile ambacho amekizungumza baada ya hotuba hii ya Bwana Vladimir Putin. Wewe ni nani hata uanze kusema Putin anaongea sana kuliko vitendo? Kula chuma hicho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.